Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
BAVICHA tunaomba mambo haya yafanyike. Jambo la kwanza kama BAVICHA, kwa sababu mauaji haya yanataka kuanza kuzoeleka na kuwa kama desturi na maisha ya kawaida wa Tanzania. Na kwa sababu tukiamua kukaa kimya, sisi ndio wahanga wakubwa sana. Hatujui kesho ni nani atauawa. Na tunajua kwamba nchi hii inaendeshwa kwa sheria na utawala wa sheria, kwa maana utawala bora kama ambavyo wao wanasema. Tunaomba jambo la kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kukomesha mauaji haya ya kisiasa yanaendelea katika nchi hii, na rais asipate hofu ya aina yoyote ile na serikali yake. Na kwa sababu tunaamini rais, tunamtaka aunde tume ya majaji wachunguze mauaji haya, tukianza na mauaji ya Akwilina. Tume ya kijaji ambayo itakwenda kuchunguza mauaji haya yataweza kutoa taarifa na uchunguzi ambao hautakuwa umeegemea mahala popote. Rais asipate hofu, kwa sababu tume hiyo ataiunda mwenyewe, majaji atawateua yeye na ripoti ataipokea yeye. Sisi tunachohitaji ni findings ya huo uchunguzi utakaokuwa umefanywa na majaji, kwa sababu hawatakuwa dependent. Watakuwa independent. Taasisi ya kimahakama ikifanya uchunguzi, tunachoamini ni kwamba wataweza kutoa taarifa ambayo itaweza kupelekea kukomeshwa kwa mauaji ya namna hii yanayoendelea katika taifa hili. Na tunajua kwamba uchaguzi ni tarehe 12 Agosti. Hatujui kwa nini kauli ya Mambosasa imetoka jana, probably ili mauaji mengine tena yatokee. Tunamwagiza rais aunde tume ya majaji achunguze jambo hili la Akwilina na taarifa itolewe na matukio mengine yote ambayo uchunguzi haujaweza kufanyika na tukaweza kupata uhakika. Jambo la pili, BAVICHA tunaitaka tume ya haki za binadamu na utawala bora, ambao ni wadau na ni watu muhimu sana wanaohusiana na masuala ya haki za kibinadamu na utawala bora, wamuhoji IGP Sirro, Simon Sirro, na wamuhoji kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Mambosasa, Lazaro Mambosasa, waweze kuhojiwa, kwa sababu watu hawa watakuwa ni watu ambao wataweza kueleza, lakini pia tutapata taarifa za uhakika juu ya haya yanayoendelea katika nchi hii, tukichukulia jambo ambalo tunalizungumzia la Akwilina ambalo limeweza kuzungumzwa na Mambosasa jana. Jambo la tatu, BAVICHA tumekusudia kuandikia balozi zote nchi hii zilizopo katika nchi hii kueleza haya mauaji yanaendelea kutokea kisiasa na athari yake na namna ambavyo tunaona kwamba hayatavumilika tena siku za karibuni za usoni. Sasa wawe alerted wanapoishi katika nchi hii, wajue nini kinachoendelea na nini wananchi wanafikiria, na kama baraza tuko tayari kubeba mawazo ya watu walio wengi, kwa sababu tumechoka na hatuko tayari kuendelea kuvumilia mauaji ya kinyama ya raia wema wanaoshiriki kufanya shughuli zao za kisiasa kihalali bila kuona watu wanachukuliwa hatua, ila wanabebwa na kuweza kupakazia watu wasiohusika kwamba ndio wanahusika kufanya mauaji hayo. Na jambo la tatu, jambo la nne, tunawasihi wanafunzi nchi nzima katika level zote. Akwilina alikuwa ni mwanafunzi aliyekatishwa ndoto zake. Akwilina alikuwa ni mwanafunzi bila kujali, alikuwa ni mwanafunzi katika level ya chuo kikuu, lakini aliyeuawa ni mwanafunzi. Tuwasihi wanafunzi nchi nzima waililie Damu ya Aquilina. Lazima wafanye jambo ambalo litatuma message kwa serikali, kuanzia shule ya msingi, sekondari, advanced level, vyuo vikuu na Watanzania. Na Aquilina kwa sababu alikuwa na wazazi na Watanzania wanaojua uchungu wa mtoto, lazima tusimame tuililie damu ya Aquilina isiweze kupotea hivi hivi. Ikipotea hivi, tuamini kwamba kesho mtoto wako atapigwa na ataweza kupotea na kuwa na kupoteza usalama wa kila raia ama mwanafunzi yeyote katika mazingira ambayo Aquilina ameweza kuuawa. Na jambo la mwisho, tunataka mashirika mbalimbali ya kijamii kuungana pamoja kulaani vitendo vinavyofanywa na jeshi la polisi. Tunajua kuna vyombo vya kijamii kwa maana taasisi mbalimbali za kiraia zinazopigania haki za kibinadamu katika makundi mbalimbali, katika kada mbalimbali. Tutoe wito, tuungane na BAVICHA na chama chetu kuendelea kupiga kelele na kupaza sauti. Ndugu waandishi wa habari, kuna watu wanafikiri kila tunapofanya press conference tunalalamika. Utafika na huo mrefu sana na sio mbali. Hizi press conference mtakuwa mnaomba wenyewe kama waandishi wa habari ili msikie tunasema nini, na hatutakuwa tayari wakati huo mpaka tuone haki yetu inaweza kupatikana. Nawashukuru sana. Karibuni kwa maswali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.